Una mtu?
Yeah.
Umemwoa?
Bado sijamuoa.
Mna watoto?
Bado tuna watoto.
Okay, lakini mko serious.
Very serious.
Ni mtu wa aina gani?
Ni mfuatiliaji. Whenever you talk about anything, then lazima ata follow up kuhakikisha mlichokizungumza that's what is done. Yeah.
Anakusaidiaje wewe katika maisha yako?
Ukiwa kijana ukapata mafanikio the way I had without anybody in your life, nafikiri unakuwa uko kwenye challenge kubwa zaidi kuliko ukiwa na mtu ambaye anaweza akakusaidia katika ku stay focused. Especially kwa sisi vijana, kuna hiyo ladies are everywhere, so inakuwa inaweza kukufanya ukawa contradicted. Lakini once you have mtu mmoja inakusaidia kuwa focused zaidi, hata kuwa na malengo ambayo ni makubwa zaidi.
Yeah.
Sikujua hiyo before, lakini ukikaa na mabrother wanakwambia bana, just find someone ambaye you can do things together. Acha hii, once I got her then everything seemed very, hata mnaweka plans, you see something going. Unaweza ukaa zamani unapata mahela kibao afu you don't know where you're taking it. Lakini for now hata nikipata hela najua kabisa imeenda up, imeenda up, imeenda up. Imesaidia kujidiscipline financially zaidi.
Hauhisi kwa sababu ya nature ya kazi yako ambayo unafanya, kwa sababu unafanya harusi nyingi, umeshaona watu wengi ambao wanakuja pale ambao they are so in love, you know?
Yeah, very
Mpaka unaona kwamba inabidi na mimi nitafute mtu hapa, na katika maongezi yao ya kimapenzi inakupeleka huko.
kabisa.
Hauhisi pengine kwa sababu ya nature ya kazi yako ndo ambayo imekusaidia kwa kiasi fulani kuweza kujenga kihivo? Na hiyo advice uliipata kwa mtu ambaye ulikuwa unampima kifua au ni maongezi tu ya
Ni maongezi tu na one of my brothers ambaye tumejuana pia just through kazi hii, kwa sababu kazi imenikutanisha na watu wengi sana ambao probably ningekuwa nafanya kazi nyingine nisingekutana nao. Hii wewe mwenyewe tumekutana like almost 10 years ago.
Yeah.
Yeah.
Mi wako.
Kwa hiyo imenisaidia kunikutanisha na watu ambao ni tofauti tofauti na wanakuja wana ideas tofauti tofauti.
Yeah.
Hata wakati nimekutana na huyu mchumba wangu sasa hivi, one of the things ananiambia tu, you're meeting a lot of people, just pick the ones ambao unaona wanaweza kukusaidia. Yeah, kwa hiyo unakutana na watu wengi sana, sio watu wote wanaweza wakawa na mawazo chanya kwako, lakini wapo ambao unakutana nao wanaweza kukusaidia kifikra, kimawazo, do this, do that. Yeah.
Swali langu linarudi pale pale. Kwa wanandoa au watu ambao wanakaribia kuwa kwenye ndoa, wengi ambao umeshawahi kukutana nao, message ambayo ni common zaidi ambayo unaipataga huwa ni ipi?
Understanding. Ama kama kuna this couple nimefanyia harusi yao almost 6 years ago, lakini mpaka leo they are my clients na wanakuja. You just enjoy seeing them ambao wanafurahi every time you meet them. Tofauti kuna familia nyingine you see wanaweza kawa na changamoto. Kuna ndoa ambazo nimefanya as could last hata year, lakini kuna nyingine you see you even get jealous, unatamani yani it was you in that moment.
Unadhani ni kwa sababu gani vijana wengi hawataki hiyo? Yani kuoa ni kama issue ya mwisho, yani kwamba kuoa au kuolewa ni kwamba yani ndo naacha tena, yani ndo imeisha hiyo, you know? Wakati kwa haya maongezi ambayo tumekuwa nayo mimi na wewe hapa, umeniambia kuhusu mchumba wako kwamba kwa kiasi fulani amekusaidia kwa kiasi kikubwa kuku ground kwenye baadhi ya maamuzi na kufanya mpaka unaona pesa yako. Why do you think vijana wengi hawalioni hilo? Au ni kwa sababu hawana mifano bora mbele yao pengine, au ni ignorance tu kwamba bwana we, acha niishi maisha yangu kwanza, ikifika miaka 40, 42 tafuta jiko?
Sasa nafikiri yeah, hiyo inaweza ikawa ni moja ya reason kuwa kutokuwa na mifano. Ukiwa huna mfano inakuwa sio rahisi. Hata ndio hivyo hivyo wanavyosema kwenye kila kitu, kuna sehemu unakuwa unatamani kufikia, hata kwenye kazi popote, kile kitu nafikiri kinakuwa kinakufanya utamani kitu.
Alafu na vile vile ni kupata mtu sahihi. Hiyo nafikiri ndo challenge kubwa, kupata mtu ambaye atakuelewa. It's very challenging kwa sababu ndoa maanake unaenda kuishi na mtu for the rest of your life. Yani ikitokea mmeachana, that was not a plan. The plan is to be with together for forever. Kwa hiyo maanake upate mtu ambaye atakuelewa kwelikweli na wewe utamuelewa, na haimaanishi kwamba it's gonna be a happy moment kila muda. Kuna muda mtakwaruzana, lakini you have to understand namna gani ya kuweza kurudi pale mlipokuwa mwanzo na mkayaacha yale ambayo yametokea kama changamoto. Kwa hiyo kuwa na mtu ambaye anaweza akakuelewa to that extent, nafikiri ndio changamoto kubwa. Kwa mfano hata mimi naweza nikasema kuna baadhi ya watu niliachana nao kwa sababu nimefanya kosa moja tu, lakini ni kosa ambalo kwake yeye linatosha kuachana. Kwa hiyo unakuwa unaona, okay, I'm not a perfect person, siwezi nikawa mtu perfect kwenye kila kitu. Kwa hiyo kuna muda utakuwa uko sawa, kuna muda utakosea. Kwa hiyo ni kutafuta ground ambayo mnaweza mkabalance kwamba muelewane na vile vile msikilizane, sio kwa sababu you're being forgiven then unajiachia. Yeah.
Kwa hiyo mtani sasa, mtu anasoma vipi kutokana na experience ambayo amekuwa nayo ya swala zima kwamba hivi ndo jinsi ambavyo inatakiwa iwe, ukitokea hiki unapambana nacho hivi na hivi na hivi, au kutokana na jinsi pengine labda ambavyo ameona wazazi wake au ameona kwenye movie. Masuala ya movie ni sinema, ingawa saa zingine movie ziko you know.
Reality.
So tunajifunzaje kwamba hii ndo yenyewe, huyu ndio yule ambaye nilikuwa nikimtafuta?
Kwanza inaanzia nyumbani, ile life experience ya kwako wewe nyumbani na wazazi wako na vile vitu ambavyo wao wanakufundisha. Kuna vitu ambavyo wao wanataka uwe baadaye, kwa hiyo kuna namna ambavyo watakuelekeza au watakulea ili baadaye uwe hivyo, kama ambavyo labda kwenye maandiko wanasema kwamba mtoto ukimlea, ukimwahi mtu akiwa mdogo ukamfundisha kupita katika njia fulani, katikati anaweza akaiacha, lakini end of the day atakumbuka tu wapi alipoanzia. Kwa hiyo inaanzia nyumbani, alafu baada ya hapo zinakuwa ni zile life experiences. Kwa mfano labda I have friends ambao waligundua mtu sahihi wa kuoa baada ya wao kupata changamoto, halafu yule ambaye aliwajali sana wakati wao na changamoto kubwa katika maisha yao ndio wanaona sasa this is the right one to have. Kwa hiyo kuna experiences kama hizo. Kwa hiyo nafikiri haiwezi kaa kuna njia maalum ya kusema kwamba this is it, lakini inakuwa ina include vitu vingi, lakini ni pamoja na hivyo. Yeah.
Kuna washikaji wanakaa na msichana labda toka college labda miaka 8, 9, alafu anakuja anamwacha, anaoa mtu mwingine. Ushai kuzisikia hizo?
Yeah.
Kwa hii unadhani kitu gani huwa inasababisha kitu kama hiko? Msichana yani amemaliza, yani anajua kwamba huyu ndo mume wangu, and then bang, Saida.
Yeah. Ni experience mbaya nafikiri sana especially kwa wanawake. Na hiyo inakuwa nafikiri kwa sababu ya maybe wakati wanakutana they started kama for fun, au labda let's just try and see. Intentions za mtu, kila mtu anakuwa na intentions zake, anazo yeye mwenyewe moyoni kwake, ndo anajua kwamba bada huyu ndo mtu ambaye sahihi ambaye mimi namtaka kwenye maisha yangu, au bana nitatafuta mtu mwingine. Na kuna wengine wanaweza kafanya tu, kuna vile vitu ambavyo kuna mtu mwingine anakuwa na limitations zake, anasema bana, mtu akifanya hiki na hiki na hiki, siwezi nikawa na mtu wa namna hii. Then unaweza ukakosea katika hivyo vitu, then mtu aka opt kwenda sehemu nyingine. Lakini 8 years is a lot.
Yeah. Na inatokea yani mtu yuko na msichana, wamesoma wote, wanaanza wote kufanya kazi, pengine wameanza kuishi pamoja kwa kiasi fulani, alafu mwanaume anamwacha, anaenda anaoa mwanamke mwingine kabisa.
It is a lot.
Yani pengine unaambiwa wiki moja kabla jamaa hajafunga ndoa kwamba bwana, mimi na wewe hatutowezana.
Yeah.
Kwa najua hujawahi kuexperience kitu kama hiko, lakini vitu ambavyo unaviona ni kitu gani ambacho unadhani wewe kinasababisha vitu kama vile kutokea? Msichana hajatulia, ama mwanaume mwenyewe anakuwa yule sio mtu ambaye anamwona sahihi katika maisha yake? Because kuna vitu naangaliaga mi Twitter sana, kwa hiyo issue kama hizi huwa zinatokea and then people talk. Kwa hiyo utasikia kwamba we msichana bwana, kila siku uko out, unavuta mashisha, tafikiri treni ya zamani, sijui Unafanya nini nini nini, unadhani utaolewa? Do you think vitu kama hivyo, 'cause starehe kila mtu anaipenda, na sidhani kama starehe ndo kiwango cha kufanya usimuoe mtu au kipimo cha kufanya usimuoe mtu, but yani
Yeah. Ni ngumu kusema reason specific kwa mtu kukaa naye miaka 8 uje notice vitu hivyo mapema mpaka uje umwache after 8 years. Sio rahisi kuwa na jibu la moja kwa moja kwenye kitu kama hicho. Kwa sababu kwa mfano labda let's say unasema msichana anatoka out sana. For 8 years alikuwa atoki. Kwa hiyo yeah.
Si ajabu anatoka wote.
Kwa hiyo wewe unakuja kuinotice after 8 years. Inakuwa sio sawa sawa. Sidhani kunakuwa kuna kitu hakiko tu sawa sawa. Labda kuna uwazi ambao mtu anayemwacha mwenzie anakuwa hajauweka. Au labda yeye alikuwepo for fun tu, hakuwa anataka chochote serious. Sema sasa maybe unajua kuna ile mtu mwingine sasa tuna zile ambazo zinatokea tunasikiaga Uswahilini kwamba bana mtu amekodi sijui baba mkwe na nini ili mradi tu aweze kufanikisha jambo lake. Lakini ukija kufuatilia huyo hata mtu hana uhusiano na hao watu. Nafikiri ni scenarios kama hizo. Kwa mfano mtu sasa anayechukua uamuzi kama huo, labda anamdanganya binti to that extent. Kuna story moja nilisikia hivyo hivyo kwamba mtu kaenda kamlenga dada, dada na maisha mazuri. Jamaa naye akaingia anajifanya tight. Wakawa wako serious, dada akaona kweli jamaa yuko serious na jamaa anajishughulisha na mambo yake, akaona okay, this is the right person kukuwa naye. Lakini ikafika muda wa kutambulisha, jamaa kumbe kakodi watu tu, yeye ana lengo lake. Dada amenunua gari, kuna siku nasikia kuna kiwanja naye alikuwa nacho. Jamaa anasikia zile hati kashaziiba, kashauza kiwanja. Siku ya siku tu kajifanya kama vile gari yake mbovu, kaipeleka gereji, kamchukua, kamwambia dada, bana gari yangu leo haiko fresh. Kamchukua asubuhi akasema nitakudrop, alafu mimi nitaitumia, wewe si unakuwa uko ofisini muda wote, then ukitoka jioni I'll just come pick you turudi home. Alivyoenda kumshusha ofisini asubuhi, then that's the last time amemuona jamaa. Lakini ni scenario kama hizo. Sasa unakuta mtu amechukua mpaka hiyo kumwaminisha mtu ili aweze kufanikisha jambo lake. Nafikiri inawezekana hivyo. Kuna mtu tu anakuwa na intention tofauti na ile ambayo wewe unaweza ukawa unaiona wakati uko naye.
Rangi gani unaipenda zaidi?
Rangi inabadilika kila mara, sina rangi specific. Mostly blue, currently orange.
Currently orange. Suti.
Sasa hivi nataka tu bold colors. Inaweza isiyo suit, inaweza ikawa just a small touch kwenye nguo, lakini I just bold colors.
Okay. Waga kuna umuhimu wa mtu anayefanya kazi kama ya kwako kujua kunaendelea nini duniani, kwamba rangi za sasa hivi ni rangi gani?
It's very important. Very, kwa sababu ndizo ambazo zinaamua. Ni sawa sana, let's say most of my clients ni watu wa harusi ambao I have them every day. Kwa hiyo lazima ujue ili uweze kuwashauri kitu gani wafanye katika muda husika. Kwa mfano labda let's say take it 6 years back, blue was the color for the weddings. Each and every wedding walikuwa wakija, they only want blue. Kwa mpaka wewe inabidi ulazimike kwanza kuwatoa kwenye blue to just go for something else, kwa sababu maybe you've been doing a lot of blues. Lakini time iliyopo sasa hivi people have gone back to black and off-white tuxedos. Sasa hivi people value the tuxedo tofauti na ambavyo nikirudisha 6 years back. Kwa time ina change kulingana na, I don't know what changes that, lakini inabadilika tu, haiwezi kaa constant. Ni sawa sawa tu na unapoona kitu mara nyingi then you get tired of seeing it, you just want to see something else.
Ni kama wanawake sasa hapa tulikuwa tunaongelea. Kwa hiyo unamwona muda mrefu, you're like, you know what, I want to see something else.
Sasa kwenye wanawake haiwezi kaa hivyo. Yeah. Kwa sababu inakuwa ni zaidi ya kumuona tu hiyo. Na ndio maana kuwa na mwanamke haiwi tu muonekano, kunakuwa kuna vitu vingine vingi.
Okay.
Yeah.
Kazi gani bora ya kwako unadhani ulishawahi kufanya?
Kazi bora. In what sense?
Kwamba unajua unafanya weddings, unafanya tenda, unafanya, yani una mambo yako ambayo huwa unayafanya.
Yeah.
Tuseme tukizungumzia labda harusi, kuna picha pale kwako. Tukizungumzia hivyo kazi kubwa kubwa ambazo unazifanya, vile vile unajua kabisa kwamba hii ipi bora ambayo ushawahi kufanya ukasema hii yenyewe, hata lines kwa mfano, unakuwaga unazo zile kwamba safari hii natoa hii and then hii na hii. Ipi bora kati ya hizo ambazo unadhani wewe ulishawahi kufanya?
Nafikiri kuna moment bora nyingi tofauti, hakuna moja specifically, na naweza nikazisema bora kutokana na impact ambayo inakuja baada ya kufanya. Yeah. Kwa mfano, there was a time hii ambayo nilikuwa nasema about inspiration, naweza nikasema kwa kiasi kikubwa vitu vingi ambavyo navifanya ndo ambavyo wabunifu wengine wengi pia wamekuwa wakivifanya. I don't know why, lakini nafikiria kuna ile tu kwamba mteja anaweza akaona kitu labda akaenda kwa mtu mwingine yoyote akaambia, "I want something like this." Alafu kwa mfano kuna nguo moja niliwahi kuibuni, ilikuwa ni, actually sikuibuni, I just saw it somewhere else, alafu nikaangalia what to do with it ili kuifanya iwe na muonekano bora zaidi, especially kwenye kubadilisha watu kutoka kwenye the blue colors to go black. Alivaa nani, Trevor Noah. Kulikuwa kuna one of the celebrations, sikumbuki ilikuwa ni nini, lakini alivaa, alikuwa ametengenezewa na some of the guy kule Marekani. Nilivyoiona ile, nilikuwa niko safari, nilitaka nifanye kitu kama kile, lakini sikutaka nitumie material plain kama ambavyo wao walikuwa wametumia. Kwa hiyo kwa sababu nilikuwa niko safari nafanya outsourcing ya materials, nikakutana na material moja ambayo I think I can say that was the best selling fabric niwahi kuwa nayo. It was the most expensive and the best selling. Yani the minimum was about 1.8, lakini ilikuwa inauzika kuliko any other. Yeah, I think that I can say hiyo ndo ilikuwa one of the best. Alafu later on I started getting calls kwa watu wengine wanataka the same fabric. Alafu by 2020 hiyo fabric iliisha. Bad thing ni kwamba the factory ambao walikuwa wanatengeneza hawakuweza kuiendelea kuiproduce kwa sababu walitengeneza 3 years back, imekuja kusell out baada ya miaka 3. Kwa hiyo wakaona this is not, lakini ule mwaka wa mwisho ndo ambao ilipika, and through that niliuza nguo nyingi sana of the same design. Yeah.
Kwenye industry yenu ambayo inakuwa, I have friends na kujua wewe, namjua Martin, najua Specials. Hamlali na njaa. Ipi challenge kubwa ambayo nyinyi mnakutana nayo? Kilio chenu hasa ni nini?
Sitajua kwa wengine itakuwa ni kilio gani.
Chako.
Kwa upande wangu mi na transportation tu ndo inanitesa. Na kwa mfano labda tukisema kwa Tanzania ifikie hatua kubwa, kwa sababu kwa Tanzania hatutengenezi any fabric, tunachofanya tunashona tu, lakini kila kitu tuna import, kuanzia vifungo, vitambaa vyenyewe, mashine zenyewe. Kwa the only thing tunafanya sisi ni kama vile tuna assemble gari, kila kitu kimekuja, then you just put it together. Tunakotoa sio nchi zote ambazo tuna usafirishaji rahisi. Kwa mfano especially nchi ambazo mi na outsource vitu vyangu. Ukisema in China kuna usafirishaji mzuri kwa sababu wafanya biashara wengi wanaenda na wafanya biashara wengine wameona ni opportunity kwao kuwa na service ya kusafirisha mizigo. Ukienda let's say Uturuki the same. Lakini kuna baadhi ya nchi ni issue ambayo sasa ndo huko ambako naenda. Na tunakuwa tunatafuta nchi kama hizo kwa sababu ya kuwa na uniqueness. Kwa sababu end of the day I'm not the only one ambaye nafanya hii kazi. Wako watu wengi wanafanya. Kwa hiyo katika kuendelea kusurvive huwa ni kutafuta kutengeneza utofauti. Na utofauti huwa tunaupata kwenye vitambaa tunavyovitumia na production tunazozifanya na few tricks kwenye designing. Sasa vitambaa tunavyovitumia ndivyo hivyo ambavyo kama nilikuwa nakwambia kwamba kuna kitambaa niliwahi kukitumia kiliuza na kilikuwa ni expensive kuliko vyote. Lakini kiliuza sana kwa sababu kilikuwa ni kitambaa pekee, you cannot get it anywhere. Ni sawa sawa tu na mtu ambaye ana bidhaa ambayo hawezi ukaipata sehemu yoyote, yeye ataamua aiuze kwa bei yoyote anayoitaka. Kwa hiyo hicho ndio ambacho tunakitafuta. Kama ile uniqueness ya vitambaa, uniqueness ya production kidogo, kuongezea machinery, hiyo ndio issue. Especially kwenye usafirishaji kuvifikisha hapo. Yeah.
Huwa mnakutana nyinyi kama nyinyi?
Personally sio mtu wa kutoka. Nafikiri hata sijawahi kuona na any other place other than tunapokuwa tumecommunicate.
Yeah. Dukani kwako, yeah.
Yeah. Sio mtu wa kutoka kabisa kwa sababu I don't know, sijui nilivyolelewa tu.
Wakati nilipokuwa mdogo nilikuwa natoroka sana, lakini ukubwani I just don't find it fun. Kwa mi hata nikitoka route zangu ni chache, nyumbani, kazini, meetings kadhaa, then I'm done. Kwa hiyo sio rahisi sana kukutana unless kama kuna, lakini we communicate. Yeah, wote Martin nazungumza naye, we good. Tena Martin aliwahi kufanya kitu kikubwa sana kwenye fashion industry. Let me say it leo. The single button, that was a revolutionary thing he did. Yani nafikiri hata kama kulikuwa kuna historia ya kuandika kwenye fashion, that one was a very huge. Na by then sisi ndo tulikuwa tunakuwa. Kwa hiyo ili tu inspire kwa asilimia kubwa sana na kuona it's doable, kwa sababu to a point Wachina walikuwa wana produce ile kitu, wanaileta masokoni, alafu they claim kama ni yeye, mpaka ilibidi aanze kuweka labels ili kuweza kuifanya tofauti.
Bon.
Yeah.
Okay. Mteja anapokuja kwako huwa unamwelekeza jinsi ya kuvaa nguo yako kwamba kifungo hapa, unafungua wakati fulani, tai isizidi hapa, huwa unawaambia au akishamaliza asante sana?
Lazima uambie, kwa sababu baada ya kutoka pale kuna hii kitu ambao to me has been kama marketing strategy, kwamba umekuja mteja, nitahakikisha na kutengenezea kitu kizuri ili mtu yoyote atakaye kuona ambaye yuko interested na kitu ulichovaa akuulize. Sasa hata kuuliza kama utakuwa hujaivaa sahihi. Kwa sasa ni lazima nikuelezee, okay, hiki kitu kinavaliwa hivi na hivi na hivi, ili hata mtu mwingine akiona akione kikiwa proper, kwa sababu hiyo imekuwa ni moja kati ya njia za kujitangaza, ile kwamba you get one client, you do your best, ataleta 5 other clients, you do your best, wataleta 30 other clients, you do your best, then it keeps growing.
Okay. Bana, mimi nikushukuru sana we jamaa.
No.
Again, nia na madhumuni ya kuleta hapa ni kwa sababu kuna kitu unakifanya ambacho ni kizuri. By the way, nilisoma sehemu issue ya Magufuli, moja katika ndoto zako ilikuwa ni hiyo.
Yeah.
Is it true?
Yeah.
Kumvalisha.
I was very close to that.
Haikuwezekana, lakini haukubahatika.
No, it was this close kwa sababu I had the security team.
Yeah.
I did that. Kwa hiyo alikuwa amebaki yeye tu, the few, few, few.
Few meters.
Yeah. And it was going on, lakini bahati mbaya, Mungu amrehemu.
Amina. Basi kuna nyingine kubwa zaidi inakuja.
Okay.
Alright. Asante Mtani.
Nashukuru sana.
Tunakutakia kila laheri, kila laheri katika harusi yako.
Yeah. Nashukuru sana.
Asante sana na endelea kufanya kazi nzuri, au sio?
Nashukuru sana.
Mwenyewe ndo tumemsikia hapo kila kitu ambacho ametuambia, na yangu matumaini kama una ndoto hizo inawezekana. Kama unataka kufanya basi jisogeze tu, haijalishi uko wapi, au sio? Unaanza na kile kidogo ambacho uko nacho na support ya wale ambao wanakupenda na kukujali, basi mambo mengine ngoma tu isambe, au sio? Kwa niaba ya Mtani na kila mtu humu ndani tunakushukuru sana kwa kutuangalia. Take care.
Vipo vya lawama sio shida, vipo vya kupoteza sio muda. Wenuka na ukimbize ndoto. Kupatia ina maana hukosei, kiburi kinafanya tujongei, tunaamka wapya kila day. Hey, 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 hey. Slow ila kufika unawahi, chozi na mfuta na cry, tukipenda na Mungu anafurahi. Yeah. Mi sihitaji kucomplain, sihitaji kucomplain. Mungu ana bless, it's okay. Yeah.